Kupitia muda si mrefu taarifa ya mchungaji Peter Msigwa ambaye ni kada wa Chama cha Mapinduzi CCM alipoandika kwamba Mbowe amepoteza ushawishi ndani ya chama kwa umma, amefika mwisho, hana jipya, ameloweza kuwaambia wanachama wa Tanzania wakamwelewa. Kwenye magrupu ya Chadema kumechafuka baada ya hotuba ya Tundu Lissu. Chawa Mbowe wamepiga mayowe, hawa chawa hawaoni wala hawasikii, wanamsujudu sana Mwamba. Ukitaka kujua kuwa Mwamba kafika mwisho, washauri wake wakubwa wa kisiasa ni Malanju, Bonu na Ntambi. Sasa hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika mchungaji Peter Msigwa. Sasa Ntobi yeye ameweza kuhakikisha na mjibu mchungaji Peter Msigwa kama ifuatavyo. Amesema, Kinyambe Msigwa, hakuna kundi songezi la Chadema ambalo limechafuka kutokana na maombi ya makamu. Kama ulimtuma na ukadhani kutachafuka, umechemsha blo. Kajipange upya, umma umeamua kupuuza hayo maoni kama ambavyo tunakupuuza kwa sababu hauna jipya. Toka tukuburuze mahakamani, naona unaogopa hata kutaja majina ya wanaume. Safi sana, ila na bado utakiona cha moto. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho ameweza kukiandika Ntobi mara baada ya kuonekana kwamba Msigwa ameanza kuwapanda kichwani. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu akasema kumtuma nani unamaanisha Msigwa anaweza kumtuma makamu? Sijakuelewa familia. Mwingine anasema una maana Msigwa anaweza kumtuma Lissu? Kuna haya kumbe. Sasa hayo ndio ambayo yamezidi kuendelea huko, kila mmoja akiona kwamba kuna hitilafu ambayo imekuwa ikiendelea hapa Chadema. Licha ya kwamba kuna idadi ya walio wengi pia ameonyesha kwamba ameendelea kusoma huu mchezo na aone ni mwisho utiaishia vipi. Mimi naitwa Ezekia Mtewele, Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante, nikutakia wakati mwema na majukumu mema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.